Kumbukumbu ya kifo cha Kanali Mamadou Ndala ya mwibua hayati Magufuli Kongo. Ni miaka 8 sasa imepita tangu kifo cha Kanali Mamadou Mustafa Ndala, kiongozi wa kijeshi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, aliyeongoza mapambano ya kuwang'oa waasi wa M23 na makundi mengine yaliyokuwa tishio kubwa nchini humo. Mamadou Ndala aliuawa Januari 2, 2014 baada ya kushambuliwa na waasi wa kundi la ADF NALU la nchini Uganda, kilomita 10 kutoka mji wa Beni, Kivu Kaskazini, baada ya msafara wake kuvamiwa ghafla na waasi waliofyatua risasi na mabomu na kusababisha kifo chake. Walinzi wake wawili na maafisa wengine wa jeshi la DRC nao pia waliuawa. Ni kawaida kwa Wakongomani kuadhimisha kifo cha mwanajeshi huyo shupavu aliyekuwa kipenzi cha wengi kila ifikapo Januari 2 ya kila mwaka, ambapo tofauti na miaka mingine yote maadhimisho ya mwaka huu yamemuibua hayati Dr. John Pombe Magufuli. Wananchi wa DRC waliozungumza na mwandishi wetu Jesti Kabumba kutoka mji wa Goma, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wamemuelezea hayati Magufuli kama mtu ambaye alikuwa na moyo wa kijasiri kama Kanali Mustafa Ndala, mzalendo wa kweli na mwenye uchungu na nchi yake.
Hello mtazamaji wa Global, karibu sana kwa kutupata tena kutoka DRC. Naitwa Justin Kabumba, asante sana kwa kuendelea tusikiliza. Na kwa sasa tunakuja tukizungumuza kuhusu DRC ambayo leo inamkumbuka kanali kamanda ambaye walikuwa wakiita Mamadou Mustafa Ndala. Huyu alikuwa jeshi wa FARDC, wa jeshi, alikuwa mmoja wa wajeshi wa DRC. Yeye Mamadou Ndala ni jeshi ambaye amepigana vita nyingi huku kwetu DRC. Mnajua kama Est ya Congo ambapo napatikana kwa sasa, huku kwetu Est ya Congo ni moja ambayo imekumbwa tangu miaka nyingi na vita. Na vita ambayo DRC imepigana nayo sana ilikuwa ni hiyo vita ambayo ilikuwa ikiletwa na waasi kutoka nchi za kigeni, na hiyo waasi walikuwa wakiwaitwa M23 ama M23. Na hao waasi kulikuwa jeshi, kulikuwa kijana ambaye alikuwa akifanya commandement, ambaye amepigana na amemaliza hiyo vita na ameweza kukimbiza hao waasi wa M23 au kwetu wanawaita wa rebel. Na huyo alifariki kumepita miaka 8. Na kwa sasa tumezungumza na wakongomani ambao wamekumbuka leo Mamadou Ndala, na tutawacha ili wasikilize. Lakini kuna jambo ambayo mimi binafsi kama mkongomani akosa, hata nyinyi wa Tanzania ambao mnatusikiliza, ambao mnatutazama kupitia Global, mtaweza kusikia, kwani tulikutanana na kijana mkongomani ambaye alikuwa akiweka picha za Rais Magufuli. Si mnajua Magufuli dunia yote, Afrika nzima imemulia, hata DRC, hata hapa huko Goma ambapo tunapatikana. Na kuhusu hiyo ndawaacha mumsikilize huyo kijana kwa nini ameweka hiyo picha, na mkisikiliza maneno yake ambayo amesema, compare hiyo Mamadou na Rais Magufuli. Kwani nawaacha mtizame vizuri hiyo interview. Tumeongea hata na wakongomani wachache ili msikilize, kwani ili msikilize mambo ambayo imepitikana huko kwetu DRC.
Unajua, ilikuwa asubuhi kama na hii tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka wa 2014 ambayo tulipata habari ya kumpoteza shujaa rais, shujaa askari Kanali Mamadou Ndala Mustafa. Ilikuwa sikitiko, kwani Mamadou alimeonesha vijana ya kwamba mtu anaweza akatumikia nchi yake kama kwa upendo na kwa moyo wa patriotism. Ndio maana imekuwa kama vile kilio kwa wakongomani wote. Ukiangalia pande hii na pande nyingine, wakongomani wote wanamkumbuka huyo shujaa Ambaye amepigana vita ya M23 na ambaye alikuwa akikamilisha kurudisha amani ndani ya jimbo la Kivu ya Kaskazini, na ilikuwa jambo ya sikitiko sana. Ndio hiyo jambo yenye leo kama vile vijana ambayo waliona kazi ambayo alitenda Magufuli kwa ajili ya Afrika, na ni vile vile Mamadou. Sa ndio maana tumewatia wote kwenye mahali moja ambaye tunakuwa kama tukiwakumbuka au wasujaa. Magufuli ameonesha dunia kama tunaweza tukiendelea wenyewe wa Afrika bila kumtegemea mzungu. Na hiyo hiyo Mamadou naye ameonesha kama tunaweza tukipigana na adui hata kama amekuwa support na wale wazungu, lakini sisi vijana, sisi sujaa askari, kama tunapenda nchi yetu na kama hatuende mvitu ya marushwa ya kupenda unyanyasi, tutafanya mambo yenye wazungu wataishiwa. Na ndio hiyo hiyo vita Mamadou amekuwa nayo, ndio hiyo hiyo vita moja Magufuli amefanya, ndio hiyo vita General Bauma naye amefanya, na wote wametoweka. Kwa hiyo tuna sikitiko sana na tunasema tunajua kama Mamadou angali nasi kwa nafsi, angali nasi hata Magufuli angali nasi, hata vile General Bauma, wote wiko pamoja nasi na tutaendelea, kwani Mamadou kama vile askari sujaa ameonesha wakongomani, wa vijana wakongomani kama amewapatia hiyo hamu ya kuingia kwa jeshi, kwani kwa wakati wa vijana wanakataa jeshi ya Kongo, desordre nini leo wa vijana kupitia Mamadou alisema kumbe na sisi tunaweza tukifuata nyayo za huyu kijana na tukisaidia nchi yetu kwa kwenda mbele.
Mamadou ni kabisa ni mfano wa courage ya sijui nasema nini mkiswahili. Alafu Mamadou ni shujaa, ni jeshi ambaye alitoa uzima wake kusudi amani na usalama ikuwe ndani ya mji wetu wa Goma na mji wetu na nchi yetu ya Republique Democratique du Congo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yani kwani kwangu sikukuu ya leo ni siku ya kumkumbuka ule shujaa, ni sikukuu ya kukumbuka kama kuna watu ambao walipigania nchi na watu ambao tunapashwa jifunza sisi na tunapashwa funza watoto wetu, kwa sababu ni lazima sana kukumbuka na kusherekea watu kama vile Mamadou Ndala ambao walikuwa kabisa na ile fursa na ile courage ya kutetea na kupigania nchi.
Sasa kitu gani sisi wa Afrika tuongee? Ukiona hao watu ambao wanapigania kuhusu nchi yao ili ipate uhuru, tukiona sawa, tukienda hata huko East Africa tukiona kama sawa Tanzania, Tumeona hata Rais Magufuli naye amefariki, tukiona mambo alikuwa akifanya kwa nchi yake naye amefariki.
Ndio.
Sasa kitu gani ambacho sisi wa Afrika kuona watu kama hao wanafariki mbio?
Rais Magufuli ni mfano kabisa, ni mfano na alionyesha ya kwamba sisi wa Afrika tunakuwa na ile uwezo ya kujitegemea kwanza sisi binafsi. Ni ile kabisa ilikuwa ni leson ya kabambi sana Magufuli alipatia kwa wa president wetu wa Afrika na population, kwa sababu alionyesha Watanzania kama ya kwanza inalomba kujitegemea, kulima, kufanya usalama ni kwanza watu wenyewe ndio wanapaswa fanya, na ile ni mfano kabisa.
Antuka kwa siku ya leo ninakumbuka hiyo siku, kwani mimi nilikuwa Beni wakati Mamadou aliuawa, na ilileta huzuni kabisa. Ile siku ilileta huzuni ndani ya waraia wote. Watu walikosa kitu ambacho kinafika kama ni kitu gani, kwani Mamadou alikuwa anapendwa na population yote, na kwa juu ya ile nguvu na ile hamu ya kuleta amani, kwani watu walikuwa wamekufa sana. Tunakumbuka vita ambayo alipigana hapa Goma na M23 na akawatia pembeni kabisa na kuwavuta ile nguvu ambayo alikuwa nayo, akashuka Beni kusema aende anja vita na hao waasi wa ADF ambao wanaendelea kuua population kule Beni. Lakini katika siku kidogo tulisikia kwamba anakufa.
Kitu ambacho kabisa hakikufurahisha raia, kwani tulikuwa tunajichunga kusema amani nataka rudi, watu walikuwa wamekufa mingi, na gisi tulikuwa na mtu kama huyu ambaye alikuwa na ile determination ya kusema atamaliza hao watu, lakini akafa. Wanasema mtu mzuri anakufa mbio, ndio ilikuwa Mamadou akaenda, lakini walikamata watu wa moja wa moja kule Beni kusema wanaweza kuwa ndani ya ile mpango ya kumaliza, na mpaka leo hatujui kama hiyo vitu vinafikisha kafikia wapi, vishakaisha. Donc vitu vinakuwa kama vinazimika.
Serikali ya Kongo inaonesha kama imesha msahau. Kwako na maoni gani na una ombi gani kwa serikali ya Kongo?
Ile ambayo wanasema ni kweli, kwani government yetu mpaka sasa haiyasemaka kabisa kwa hilo jambo. Ni sisi kama raia tu ndio tunaendelea kumkumbuka, lakini government yetu haiyapana hata kusema siku par exemple ya le 2 janvier ikuwe siku kuu ambayo tutasherekea ile kifo ya ule shujaa wetu ambao tulikuwa nayo Kanali Mamadou. Na ndaendelea kuomba government yetu ione kama inaweza kamata ile siku ikuwe siku ya martiri ya huyu kanali, kwani alifanya kazi kubwa, même si alikufa na amani haiyakuja, mais quand même tulikuwa naona ile ushujaa wake ya kupigana na hawa watu. Government inapasha jikaza juu ya kukamata ile siku ya le 2 janvier ikuwe siku ambayo tutakuwa tunakumbuka huyo kanali na watoto wetu ambao tutazaa wajui kama kulikuwa ka shujaa mmoja ambaye alikuwa anapigania inji, na tuendelee antuka kuwa namkumbuka juu isikuwa nakuwa kama sisi raia tu ndio tunajua kazi ambayo alifanya. Juu alikuwa mtu kwanza wa government, alikuwa jeshi, na government yayo ndio inapasha kuwa ya kwanza kuendelea kumkumbuka.
Bwana Stefano, asante sana kwa hiyo interview kwenye Global.
Asante sana.
Nakumbuka umoya wa askari mwenye alitoa maisha yake ajili sisi wa bananchi wa Goma, Nord Kivu na Kongo mzima tuweze kupata amani. Mamadou ni umoja katikati wabo mwenye alipikana kabisa ili tuweze kupata amani, na sisi leo tunamkumbuka yeye pia na wazake wenye waliweza kufariki hiyo siku, na tunawaza kama Mamadou anapashwa kuwa élevé ku rang ya héros national katika kazi ambayo alifanya mpaka akatoa maisha yake ajili ya nchi. Tunawaza kama ile inaweza kukua tendo nzuri, ile inaweza kuweza kutukumbusha kila wakati huyo ndugu Mamadou Ndala.
Inawezekana serikali ya Kongo imemsahau.
Bon, sinajua kusemea serikali, lakini sisi tunaona vile Mamadou paka ileo tunajiuliza kwa nini abamuweze kumutia katikati ya watu wenye tunaita wa héros national. Ile ni swali yenye tunajiuliza ya kwamba Mamadou ni umoja wa wapiganaji, umoja wa watoto wa nchi wenye walikombania nchi, na lazima tuweze kumuhonorer Mamadou, tuweze kuweza kukumbusha mageneration zinakuya kama kulikuwaka Mamadou mwenye alipikana na mwenye aliweza kupana maisha yake.
Kitu gani unakumbuka kwake kutoka kwake Mamadou?
Vitu mingi sana.
Sawa nini?
Vitu mingi sana. Mamadou alikuwa hawezi kulala kama watu hawana amani, na yeye alikuwa umoja, alikuwa tayari kwenda kupikana kwa saa yote, wala hakukuwa na shaka lolote, wala alikuwa na sisitiko lolote. Ni mtu mwenye alikuwa anasema yeye ya kwanza yenye inamuhusu yeye, yenye inamutatiza sana ni kupata amani, na alikuwa umoja mwenye alikuwa tayari kuacha maisha yake. Naona vile alienda kufa kisha kutuachia sisi wanabunge hapa Goma mnaya M23. Mamadou ni umoja mwenye aliweza kumaliza hiyo vita.
Na ngisi wengi wanasema wanamkumbuka kupitia hiyo vita ya M23, kwani naona ishuhudia.
Ndio sana, Mamadou ni umoya mpigaji mkubwa, na kama tuliweza kumaliza vita ya M23, Mamadou ni umoya katika watu wenye waliweza kufanya hiyo vita iweze kuishi.
Asante ndugu.
Mimi ndio nakushukuru.
Kanali Mamadou Ndala aliyezaliwa Disemba 8, 1978 katika mji wa Ibambi, jimbo la Wamba, alizikwa Januari 6, 2014 jijini Kinshasa Na miaka kadhaa baada ya kifo chake alipandishwa cheo na kutangazwa kuwa Brigedia Jenerali kama heshima kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kupambana na waasi nchini humo. Mimi naitwa Nezia Morris. Nikusihi mtazamaji wa Global TV Online, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers. Twitter ni Global Habari. Asante.